Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Faida ambayo kwamba kwanza elimu ya hadithi, umuhimu wa kupokea sanad shekhe kwa shekhe mpaka kwa Mtume wa sallam, na kujulikana Ahlus Sunna wal Jamaa ni kina nani, na masaili ambayo kwamba ameleta ikhtilaf katika umma, vipi watu wayafahamu kwa kina na kwa dalili ambayo kwamba ni za sawa na zilizothibiti.
Na baadhi ya watu walikuwa wana hamu kubwa ya kukutana na wewe, labda kusikiliza faida zako ambazo ulizotuletea kutokea huko Kenya. Wengi walikuwa wakicomment kuwa shehe anakuja lini, shehe anakuja lini. Labda hapa utakuwepo kwa muda gani? Labda
Hapa nipo inshallah kwa muda takriban kama wiki moja ama zaidi ama nusu yake.
Sawa, maswali ambayo uliokutana nayo hayajakupa changamoto yoyote hapa katika msikiti huu?
Hakuna masala yoyote, bali nimepata mapokezi mazuri na heshima kubwa ambayo kwamba watu na wenyeji wako huku kwa ule ukarimu ambao kwamba wako nao.
Sawa, tuzungumzie suala zima la amani. Ikiwa wewe umetokea katika nchi jirani pale nchini Kenya, unaionaje nchi yetu labda kwa amani yake, nchi ya Tanzania?
Mashallah, ni nchi ambayo kwamba iko mbele katika mambo mengi, hasatan upande wa jumla wa amani. Amani huku ni nyingi, usumbufu katika upande wa serikali si kama kule kwetu, na mazingira, na upande wa pasenti ya Waislamu pia huku ni nyingi sana, tofauti na nchi yetu.
Sawa, lakini tumeambiwa kuwa mapokezi ulipokelewa na Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadri, ni mmoja wa mashehe ambao walikupokea. Mapokezi yake labda ukarimu wake labda alikukarimu kiasi gani?
Mapokezi yake ni mazuri sana na ukarimu wake pia ni mzuri, na nafurahia na niko na uhuru kuanzia kupokewa na wewe mpaka katika wakati huu niko katika hali nzuri ya kufurahia kabisa.
Sawa, tumeambiwa Ijumaa hii utakuwa pale katika Chamanzi pale, msikiti wa Chamanzi pale, labda ratiba yako kutoka hapo utakuwa sehemu gani labda?
Inshallah tutashirikiana na Sheikh inshallah vile ambavyo kwamba tutapanga mikakati, kwa sababu ahwali za huku anazijua vizuri zaidi, kwa hivyo mamlaka hayo nimemwachia yeye.
Sawa, faida zaidi ambayo ulioiandaa kwa siku ya Ijumaa ambayo ni kesho kutwa kutokea leo, labda faida gani?
Watu kusikia sanad, umuhimu wa sanad na mapokezi ya hadithi kutoka kwa mashekhe ambao kwamba tumepokea kwa hadithi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukran, jazakumullahu khairan.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjidi Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.